Chama cha Mapinduzi hakileti msela, kinaleta mtu mwenye msimamo, kinaleta mtu ambaye ana familia, hata ukionyeshwa kwake ni wapi unasema pale. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na wananchi wa kata ya Butobela, ndugu zangu, leo ni siku ya kipekee kwangu. Ni siku ambayo inanifanya nianze safari ya kuomba ridhaa kwenu ili mniruhusu niweze kuwa mwakilishi wenu, niweze kuwa mtumishi wenu, niweze kuwakilisha mawazo yenu katika halmashauri yetu ya wilaya ya Geita. CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti na wananchi wa Shahende, ninayo imani 2015 tulikuja na mzee wetu Ahmed, tukawaomba kula, mkatuamini, mkatupa kula nyingi, na tukaenda halmashauri kutekeleza yale ambayo mlitutuma. Wananchi wa Shahende tumefanya kazi kubwa sisi kama Chama cha Mapinduzi. Kwenye shule tumeleta madawati, uongo kweli? Kwenye shule tumejenga nyumba ya walimu, uongo kweli? Mheshimiwa Mwenyekiti, nikiangalia mkono wangu wa kushoto tunalo jengo la zahanati mpaka sasa hivi liko kwenye kiwango cha kufungwa lenta. Lakini isitoshe tunazo changamoto katika kijiji chetu hiki. Changamoto ya kwanza ni barabara ya kutoka Butobela kwenda mpakani na jimbo la Msalala. Uongo kweli? Semeni Kazungu, tunakutuma barabara. Mheshimiwa Mwenyekiti, mbele ya umati huu nitakwenda kusimamia kuomba ridhaa. Tunalo taasisi ambayo imekabidhiwa kwa ajili ya kushughulikia barabarani za mijini na vijijini, TARURA. Ndani ya miaka 5 hii ijayo, Wanashahende nawaambia barabara hii tutakwenda kuiunganisha na wenzetu jirani wa jimbo la Msalala na itapitika. CCM oye! Lakini niwaambie Wanashahende, zahanati yetu hii na waahidi ndani ya miaka hii itakuwa imeanza kufanya kazi. CCM oye! Lakini isitoshe tunayo changamoto ya maji. Uongo kweli? Pamoja na kuwa tumefanya mambo mengi katika kijiji hiki, lakini bado tunayo changamoto ya maji. Chama cha Mapinduzi ni kisikivu, na ndiyo maana kimenituma nije niwaambie haya ya kwamba ndani ya miaka 5 hii tunakwenda kutekeleza miradi ya maji. Mpaka sasa hivi kwenye kata yetu hii tunayo maji kwenye kijiji kimoja. Uongo kweli? Sasa niwaombe kazi hizi ambazo munitume, vijiji vinne vilivyobaki nikashughulike navyo. Niombe munisikilize kwa makini. Kipaumbele changu cha kwanza kitakuwa afya. Kipaumbele changu cha pili kitakuwa maji. Kipaumbele changu cha tatu elimu. CCM oye! Ndani ya uongozi wangu mkiniamini, mkanituma kwenda halmashauri kushirikiana na madiwani hawa, nitahakikisha nimekwenda kusimamia changamoto ya elimu, na elimu yetu itakwenda kupaa, kusonga mbele, na tutakuwa na ufaulu mzuri. Mheshimiwa Mwenyekiti na wananchi wa Shahende, jambo la maji tunajua Shahende ni changamoto. Nipende tu kusema hili, Mimi ni mnyenyekevu, nachukua kwa mikono miwili. Ikiisha miaka 5 hamna hata kisima cha maji, niulizeni. CCM oye! Tunakwenda kutatua swala la maji katika kijiji cha Shahende. Tunakwenda kuwatua ndoo kina mama hawa ili wawe na maji safi na salama ambayo yatakwenda kurekebisha afya zetu. CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, jiografia yetu kijiji hiki kiko mwishoni sana, lakini tutakwenda kuimarisha miundombinu kama nilivyosema. Changamoto ya barabara letu hili ambayo imekuwa watu wakitaka kwenda Mbogwe na jimbo la Msalala ni changamoto, nitakwenda kusimamia. Ninawaahidi zile ofisi, mimi sio mgeni, sio kwamba nitakwenda kuuliza ofisi ya TARURA iko wapi. Meneja wa TARURA anatokana na Chama cha Mapinduzi, si ni serikali ya Chama cha Mapinduzi? Nitakwenda kumwomba aje atengeneze barabara hili. Niombe wananchi wa Shahende, muniamini, muniamini, munitume ili niende kuwawakilisha, na mimi ninakwenda kutumika. CCM oye! Kazungu oye!